Lakini kabla sijawaambia message ya rais, mungetaka rais atembee hapa Kiambu tena? Sijui kama Kimani, tunachukua opinion poll ya raia, watu ya Kiambu, mungetaka Rais Ruto atembee hapa tena? Mtamkaribisha? Nionyesheni kwa mkono wale wanasema rais atembee hapa. Kwa hivyo nikirudi nimsalamie, nimwambie atembee, atembee, arudi hapa tena. Na mimi, oh, unasema tukuje na yeye, tukuje na rais, tukuje na rais. Kabla rais arudi hapa, kwa sababu ameniambia ni kama mlikuwa mmepatiwa leakage kwa na plan ya kukuja, lakini mimi tutakuja na yeye, lakini before he arrives back, si tutembea hapa na hao waheshimiwa mara mingi pia. Mimi nikuje hapa tutembea na hao waheshimiwa constituency zote za Kiambu, kutoka Limuru na Lari na Githunguri na Kabete na Kikuyu na Kiambu Town na Kiambaa na Thika na Juja na Gatundu South, Gatundu North na Ruiru. Tuendelee tusiendelee? Rais amesema yeye ndiye anatuanzia hii safari na pesa yake ipelekwe pale, kwa sababu itie hapa Limuru na waheshimiwa wengine wa Kiambu. So alitutuma, na wakati alitutuma hata sisi tukachanga tukamsindikisha hapo. So hiyo pesa itapelekwa pale kwa kikapu nikiannounce ikiwa pamoja, si namna hiyo? Ndio wale wengine ambao hawakukuwa pale asubuhi waongezee tumalize kazi, si namna hiyo? Si namna hiyo? So Rais William Ruto ametutuma na shilingi milioni 3. Abarikiwe asibarikiwe? Abarikiwe asibarikiwe? Wangapi wanasema abarikiwe rais wetu? Hii empowerment, tusikizane. Hii empowerment, hii empowerment kidogo, order, order, tusikizane. Hii empowerment, hii empowerment ni ya kusaidia mechanics, mama mboga, boda boda, watu wa chini. Ndio tukijenga masoko, mama mboga anaingia mahali pa heshima, boda boda pia wafanye biashara yao wakiwa na pesa kidogo ya kuendesha mambo yao. Hiyo ndio bottom up, hiyo ndio bottom, hiyo ndio bottom, hiyo ndio bottom, hiyo ndio bottom. Na sisi tulisema tufanye mapema, tuendelee. Wakati wa kampeni ikifika, tutakuja kupiga siasa ya uchaguzi. Na mimi kama deputy president vile vile nimesindikisha hiyo pesa ya rais na shilingi milioni 2. Si hata nikibarikiwa hata mimi kuna makosa? Nikibarikiwa kuna makosa? Kuna makosa? Kuna makosa? Wangapi wanasema hata mimi Mungu anisaidie? Very good. Very good, very good, very good. So leader, kuja utangaza yako, ndio hiyo dini ipelekwe hapo. Leader of majority.
Your Excellency, kwĩragwo mũriganio wĩkĩ? Atĩ mũriganio wĩkĩ? Githĩ tũtikĩrigainie haha nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ neighbor empowerment program ĩyo ya Spana nĩ ngũmĩongerera ciringi milioni 1.
Tuendelee tusiendelee? Si umesikia mdosi amesema milioni 3? Umesikia ya boss ni ya mdosi ni 3 million. Ya deputy president ni 2 million. Leader of majority National Assembly 1 million. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi?
Tunaendelea ama hatuendelei? Tunaendelea ama hatuendelei? Wapi leader of majority wa senator kuja pia atangaze? Ngoja, ngoja Kiragu.
Hata mimi nimetembea hapa kusaidia mahasla wa hapa Limuru na nusu milioni 500,000.
Haya, kwa sababu tuko na host wetu na ndiye anaenda kupokea hiyo. Oh, imefika ngapi? Imefika ngapi? Ngoja, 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 ngoja Simba, ngoja mama Simba, ngoja mama Simba, ngoja mama Simba. Haya, haya. Bas, bas, bas. Ngoja, ngoja, twende taratibu. We mheshimiwa, kwa sababu we ndio unashikilia, enda pale kwanza upate hiyo 625, 6.5. Hiyo 6.5. Alafu urudi useme yako, alafu mama Simba akuje aseme yake, alafu tufunge mkutano. Wale wengine tuongeze, tufunge mkutano. Mama Simba tangaza
Asante sana Your Excellency, na pia mimi nimepatiana 500,000.
500,000. Kiragu, Kiragu,
Ndio hii.
Kiragu, tangaza wewe mwenyewe. Wapi ile mic?
Na mimi naibu wa rais, na mimi nitatoa milioni 1.
1 million shillings.
Moja, moja.
Kuna mwingine analeta, kuna mheshimiwa mwingine. Tangaza Kawanjiku. Mheshimiwa Kawanjiku wa Kiambaa 100,000. Mheshimiwa Mashua wa Kiambu Town 100,000. Mheshimiwa Mburu Kangara wa Lari 100,000. PS wetu Mbugua 200,000. Mheshimiwa KJ wa Dagoretti South 100,000. Mungu awabariki sana, mkutano umekwisha. Thank you very much.
Haya, haya. Your Excellency.